Tofauti ya marehemu na hayati ni gani? Mambo vipi, mambo vipi? I go by the name Don C-Traxx. Welcome to LegacyTV. Of course, your home of amazing content. Kama kawaida, si unajua mazee, tunafika fika kwenye street, tunaokota maoni hivi, tunacheki wasee kwenye street wanasema vipi. Leo niko place ingine noma sana, yani niko ndani ya Arvilla Resort ambayo iko hapa ndani ya Rumuruti, Laikipia County. And this is gonna be a bad episode. You don't wanna miss this, yeah? Au vipi mtu wangu? Nataka kujua tofauti ya marehemu na hayati.
Marehemu ni mwenye amekufa. Hayati ni mwenye amekufiwa.
Bro, uko na uhakika bana?
Mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana.
Tofauti ya marehemu na hayati ni nini?
Marehemu na hayati. So marehemu ni mtu mwenye amededi.
Continue.
Alafu hayati ni mwenye ameachwa na mwenye amededi.
God have mercy upon us.
Anyway, tofauti ya marehemu na hayati ni gani?
2 hours later.
Marehemu na hayati. Nataka kujua tofauti yake ni gani?
Ni mwenye alikufa.
Marehemu mwenye alikufa na hayati.
Mwenye alikufa kitambo.
Marehemu na hayati. Marehemu ni mtu like marehemu ni mtu amekufa, like amekufa si ile nini.
Chai.
Like mtu amekufa but hiyo nini yake si like haezi nisemaje?
Who? Who?
Marehemu ni mtu like ni mtu amekufa but yani Hapana, hakufanya ile vitu ya vitu like za nini za kukumbukwa kitu kayo.
akafufuka.
Alafu hayati
Continue.
Hayati ni kama mtu amekufa but alikuwa na like alikuwa anapigania nchi yake, so ali create history.
Kama Kenyatta ni hayati.
Jomo Kenyatta ni hayati.
Makofi.
Tofauti ya marehemu na hayati ni gani?
Hayati ni huyu maisha yake, lakini alikuwa na cheo kidogo.
You smart.
Ni marehemu.
Na hayati.
Marehemu ni yule tu ameaga tu. Huyo
wa kawaida mwananchi. Baba, mabibi na mabwana.
Hayati sijui. Najua tu marehemu peke yake huwa amelazwa huko.
God have mercy upon us.
Tofauti ya marehemu na hayati ni gani?
Marehemu alifariki karibuni, hayati kitambo.
What are you saying? What is he saying?
Aya, githeri ni Kiswahili. Kwa Kiingereza ni nini?
Beans and maize.
Really, nigga?
Beans and maize.
Beans and maize.
Mixture of beans and maize.
Githeri pia. Najua tu githeri pia.
Unajua tu githeri pia. Githeri ni Kiswahili. Kwa Kiingereza inaitwa vipi?
Maize with a texture of beans.
Si maize. Si githeri ni maize tu bado.
Continue.
Mimi naijua tu maize peke yake.
Hey, anyway, Nick, githeri na Kiingereza inaitwa vipi?
Muthokoi.
Uko na muthokoi?
Githeri I think inaitwa muthokoi, mimi ndo najua. Najua tu muthokoi. Githeri.
No! Anyway, nataka kujua githeri Na Kiingereza inaitwa vipi?
Githeri. I don't know much about githeri, but what I know is a mixture of maize and beans.
Ala.
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Ujaluo sasa umeanza kutoka. Nataka ifike hapo sasa. Kasirika.